Kanisa la The Reality of Christ chini ya Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha kwenye ibada zinazofanyika kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana.
I love Jesus. Mtu mwenye akili na ufahamu wa kimungu anaga maombi ya kumuua babu, kumuua bibi yake. We never do that. Tunakuombea maisha marefu. Kina Daniel wasingepata cheo kama Nebukadneza angekufa na moto.
Ibada ya maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali hufanyika kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni. Ibada nyingine hufanyika siku ya Ijumaa ambapo mtumishi humwombea mtu mmoja mmoja. Mahali ni Sinza Mori jijini Dar es Salaam, mkabala na ofisi za TAMWA. Jijini Dodoma tuna ibada kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni kwenye ukumbi wa Dia Mama. Wasiliana nasi kwa simu namba 0657 173322. Reality of Christ Ministry, where strangers become family.
Shalom, shalom, nakukaribisha tena. Imekuwa muda mrefu hatujaweza kuonana na kujifunza neno la Mungu, lakini imempendeza Mungu ili tuweze kushirikishana tena kwenye madhabahu hii nzuri kabisa. Na siku ya leo tunaenda kuanza series nzuri sana ya somo zuri sana linalohusiana na urithi. Na ni jambo ambalo unatakiwa kulifahamu sana, kwa sababu nimegundua kwamba matatizo mengi ambayo yanapata watu, watu wamekuwa wakihangaika na kutumia fedha nyingi bila kujua chanzo hasa cha tatizo ni tatizo gani. Kwa tutakapokuwa tukiendelea kujifunza hii series, utapata majibu mengi ya maswali ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Na endapo utapata majibu ya maswali uliyokuwa nayo, basi umekuwa umesogea kwenye hatua nzuri sana ya kuweza kufikia hatma ya changamoto ambayo umekuwa nayo. Tunapozungumzia kwa habari ya urithi, tunazungumzia kitu kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Na kama ambavyo unafahamu, watu wengi wakisikia neno urithi, moja kwa moja wanajua ni vitu ambavyo ameviacha marehemu. Na wanajua labda marehemu alikuwa na nyumba, kwa anagawa hizo nyumba, anaandika hizo nyumba, kwa akija kufariki watoto wanaweza kurithi hizo nyumba, au mtu ambaye ameachiwa hizo mirathi anaweza kurithi hizo nyumba. Lakini leo sizungumzii sana urithi kwenye eneo hilo. Siongelee urithi kwenye vitu vya ulimwengu wa mwili. Nataka nizungumzie urithi kwenye vitu vya ulimwengu wa roho, kwa sababu hapa ndipo kwenye tatizo kubwa sana sana. Na kuna vitu vinatokea, inawezekana ni kwenye familia, ni vitu vinatokea kwenye ukoo, lakini bado hamjajua chanzo chake ni nini. Sasa tunapozungumza kwa habari ya urithi, kuna urithi wa vitu vya aina mbili. Mtu anaweza kurithi mambo mazuri, na kuna mtu anaweza kurithi mambo mabaya. Ndio maana mpenzi mtazamaji, unaweza kukubaliana na mimi, kuna watu ukiangalia familia zao unaweza ukashangaa hako kaukoo karibu wote ni walimu. Maana yake kuna urithi wa elimu ambao unatembea. Na hii sio kwamba inakuwa ni oda mkasomee walimu. Yaani hata kama mtoto wakati anaanza alikuwa na mpango wa kuwa engineer, lakini kuna vitu tu vitatokea na yule mtoto atakuwa mwisho wake anaishia kwenye ualimu. Kwa nini? Kwa sababu huo ualimu uko kwenye urithi, unatembea kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Unaweza ukashangaa kuna watu ambao kwa wao wana tabia ya ulevi, na huu ulevi unatoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ukikaa ukasikiza kwamba huu ulevi unaouona kwake haujaanza kwake. Babu yake fulani alikuwa mlevi, baba yake naye alikufa kwa sababu ya ulevi, na ndio maana hata huyu mtoto anakoelekea ndivyo hivyo hivyo. Sasa Tunapokuwa tukijifunza hii series, tutajifunza kwamba nini ambacho huwa kinatokea hasa katika ulimwengu wa roho, lakini pia tukishajua kwamba kuna hilo tatizo, tunafanya nini ili kuweza kupata solution, kwa sababu kujua tatizo hakusaidii sana, ila nini kinatakiwa kufanyika baada ya kujua hilo tatizo. Sasa kwa sababu watu wengi sana wamezungumza na wanajua kuna vitu vibaya ambavyo vinarithiwa, lakini leo nataka nianze na kuzungumza kwa habari ya vitu vizuri, na ninaanza kwa kuangalia kwenye Agano Jipya, na mtu ambaye nitamzungumzia leo anaitwa Timotheo. Waraka wa pili wa Timotheo mlango wa kwanza, nitasoma mstari wa 5. Anasema, nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Huyu ni Paulo anamwandikia barua Timotheo. Anamwambia Timotheo, kuna kitu ambacho ninakiona kwako, lakini wewe ukikiangalia hicho kitu haujui kama hichi kitu sio kwamba wewe ndo wa kwanza kuwa nacho. Kwa maana nyingine, kama Timotheo asingepata hii barua, asingejua kwamba hicho kitu alichonacho cha kiutumishi hakijatoka tu kwake. Paulo anaandika kwenye hii waraka wa Timotheo, anasema hivi, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki. Maanake anazungumzia aina ya imani ambayo ni very pure, imani ambayo haina ukengeufu wowote. Na kama anasema imani isiyo na unafiki, maanake lazima tukubaliane kwamba kuna imani iliyo na unafiki. Lakini anazungumza, anamwambia Timotheo, nisikilize mwanangu, kuna kitu ambacho ukifahamu, na hichi ambacho ukifahamu nataka ujue leo. Ni kitu gani hicho ambacho nataka ajue? Anasema ambayo ilikuwa kwanza. Nini anazungumzia hiyo imani? Katika bibi yako Lois. Kwa anamwambia Timotheo, hiyo imani ndani yako na hiyo namna ya kumpenda Mungu iliyoko ndani yako haikuanza kwako. Ni kitu ambacho nikikuangalia prophetically ninamuona bibi yako, na huyo bibi yako alikuwa anaitwa Lois, naye alikuwa na imani hiyo hiyo kama ambavyo umekuwa nayo wewe. Lakini anaendelea anasema, na katika mama yake Eunike. Kwa hiyo hata huyo bibi yake Loisi, mama yake na Loisi, yaani mama wa bibi yake na Timotheo ambaye anaitwa Eunike, alikuwa na imani hiyo hiyo. Kwa hiyo hiyo imani ilianza kwa mtu anaitwa Eunike ambaye ni mama wa bibi wa Timotheo. Alafu ile imani ikatoka kwa Eunike ikaja kwa bibi yake ambaye anaitwa Lois. Ilivyotoka kwa bibi yake na Timotheo, hiyo imani ikaja kwa Timotheo. Na anasema hivi, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa hiyo utashangaa hapa Timotheo akionekanika anahubiri, Timotheo akionekanika anaponya wagonjwa. Imani aliyonayo ndani yake sio kwa sababu amefunga sana, sio kwa sababu ameomba sana, ni kwa sababu ni kitu ambacho kimetoka kwenye vizazi ambavyo vimepita. Sasa ninajua watu wengi sana, especially watumishi wa Mungu, hawaamini kwamba kitu kinaweza kutoka kizazi kimoja kikaingia kizazi cha pili. Ndio maana nimeanza na Agano Jipya kwa mfano dhahiri kutoka kwenye Biblia. Kama kitu kizuri cha imani kinaweza kutoka kizazi kimoja kikaenda kizazi kingine, manake pia kitu kibaya kinaweza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Sasa huyu ni Timotheo, na Timotheo mwenyewe alikuwa hajui. Ndio maana Paulo aliamua kumwandikia huu waraka ili Timotheo akikaa ajue kwamba kumbe kuna imani ambayo imetoka kwa mama wa bibi, ndio hii ambayo ninatembea nayo mimi hapa. Mpenzi mtazamaji, kwa mstari huo tu wa kwanza, wakati bado tunaendelea, utakubaliana na mimi kwamba kumbe kuna vitu vinaweza vikawa vya kurithi. Na mfano mzuri Ukikaa na ukaangalia kwenye familia yako, japo hata kama ina changamoto nyingi, lakini inawezekana kabisa kuna vitu ambavyo pia ni vizuri, ambavyo ukiangalia ukagundua hivi vimetoka kwa mababu zako.
Kanisa la The Reality of Christ chini ya Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha kwenye ibada zinazofanyika kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana.
I love Jesus. Mtu mwenye akili na ufahamu wa kimungu anaga maombi ya kumuua babu, kumuua bibi yake. We never do that. Tunakuombea maisha marefu. Kina Daniel wasingepata cheo kama Nebukadneza angekufa na moto.
Ibada ya maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali hufanyika kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni. Ibada nyingine hufanyika siku ya Ijumaa ambapo mtumishi humwombea mtu mmoja mmoja. Mahali ni Sinza Mori jijini Dar es Salaam, mkabala na ofisi za TAMWA. Jijini Dodoma tuna ibada kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni kwenye ukumbi wa Dia Mama. Wasiliana nasi kwa simu namba 0657 173322. Reality of Christ Ministry, where strangers become family.
Kuna vitu ambavyo pia ni vizuri ambavyo ukiangalia ukagundua hivi vimetoka kwa mababu zako. Kwa sababu changamoto tunapozungumzia kwa habari ya urithi, tunazungumzia moja kwa moja mara nyingi watumishi laana, lakini pia kuna vitu vizuri. Kuna watu kwenye ukoo zao wanaongoza kuwa na hekima, na unakuta kuna mtoto huyu alikuwa na hekima, kwa babu huyu kuna hekima ilikuwepo, kwa babu watatu pia kuna hekima ilikuwepo. Kwa kama imani imeweza kusafiri, basi vitu vingi sana vinaweza kusafiri. Nataka tuangalie mfano mwingine wa pili wa vitu vizuri ambavyo vimetokea. Kitabu cha Zaburi mlango wa 16 mstari wa 6. Biblia inasema, kamba zangu zimeniangukia mahali pema, naam nimepata urithi mzuri. Daudi mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema, kamba zangu zimeniangukia mahali pema, naam nimepata urithi mzuri. Kwa huyu mwandishi anapozungumza kwamba naam nimepata urithi mzuri, kwa nini aliamua kuandika urithi mzuri? Kwa nini asingeandika nimepata urithi? Maanake moja kwa moja alijua kuna urithi ambao ni mbaya. Kwa kuna tofauti na kuna aina za urithi. Yeye hizi kamba zimemwangukia, na zilipomwangukia kitu ambacho alikirithi, alirithi kitu kizuri. Wewe mpenzi mtazamaji unanitazama, umerithi kitu gani? Kama mtu anaweza kurithi vitu vizuri, manake kuna uwezekano mkubwa sana huyu mtu akarithi pia vitu visivyo vizuri. Kama kuna baraka ambazo mtu anaweza kuzirithi, pia kuna laana ambazo mtu anaweza kuzirithi. Siku moja nilikuwa naongea na mzee mmoja, akaniambia sisi kwetu huwa tunaishi muda mrefu sana. Kwetu tunaenda tunaishi mpaka miaka 80 na kitu. Kwa kwao wanachelewa kufa. Kwa akaniambia mimi hata sina wasiwasi kwa sababu najua nitagonga miaka 80 kwenda juu. Na baadaye kama anaongea alikuwa anasema kuna babu yake ambaye anafikisha miaka 91 na anaongea ingawa mwili umechoka, lakini anaongea vizuri kabisa na ana kumbukumbu. Maanake kwao kuna urithi wa kuishi maisha marefu. Lakini mpenzi mtazamaji, utagundua kwamba pia kuna watu ambao kwenye familia zao kuna shida ya kuishi maisha marefu. Kwa hiyo hawakatishi 40 na kitu. Sasa ngoja tuangalie kwenye Biblia. Nataka kila mnachojifunza msingi wetu uwe kwenye neno la Mungu. Kitabu cha Zaburi, nitakusomea mlango wa 37 mstari wa 18 mpaka 20. Biblia inasema, Bwana anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawatataabika wakati wa ubaya. Hawa ni watakatifu. Urithi wao utakuwa wa milele, maanake urithi utakuwa hauna mwisho.
na kamwe hawatataabika. Alafu ona anachosema, na siku za njaa wao watashiba, bali wasio haki watapotea. Nao wamchukiao Bwana watatoweka kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Kwa anazungumzia watu wa aina mbili wanaweza kupokea urithi. Anasema watu ambao wanamcha Mungu, endapo wakipokea urithi, hao watu hawatapata shida. Na anapozungumza hivi anamaanisha nini? Hawa watu pamoja na kwamba wanaweza wakawa na urithi mbaya, lakini wanajua namna ya kudili na huo urithi mbaya. Kwa hawa wanaomcha Mungu wanajua principle za namna gani wanaweza kutoka. Lakini kuna kundi la pili ambalo hilo halimjui Mungu na halijui principle. Hili maisha yao yatakuwa ni magumu sana. Manake kwao anafananisha, anasema watatoweka kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Unajua sehemu inaweza ikawa na moshi, ukaona moshi, afu baada ya dakika 10, dakika 15 huo moshi ukawa haupo kabisa. Anasema ndivyo watakavyokuwa wanatoweka, watatoweka kama moshi. Na anapozungumzia kutoweka kama moshi, azungumzii tu moshi kama moshi, anaweza akawa anazungumzia pia vitu vyao. Leo hii vinaonekanika, kesho havipo. Leo hii wana uchumi mzuri, wana celebrate, lakini baada ya muda mchache hivyo vitu havipo. Mpenzi mtazamaji ambao unanitazama, nataka tuanze kuingia kwa undani zaidi tunapozungumzia kwa habari ya urithi. Na nataka utakapotoka tunapoanza hii series, nataka sana huwe unaangalia familia yako. Unapoangalia familia yako, kuna kitu gani ambacho unakiona kinatembea kizazi kimoja kwenda kizazi kingine? Unajua kuna familia ambazo umaskini ndio sehemu yao. Haijalishi wana bidii kiasi gani, lakini ukiangalia ile poverty, ukiangalia umaskini, utauona kuanzia kwa babu, utauona kwa baba na utawaona kwa watoto. Haijalishi wana bidii ya kufanya kiwango gani, lakini bado utagundua hilo tatizo linawakamata. Na kama ndio urithi ambao unatembea, hiyo spirit ya umaskini, na unisikilize, kuna umaskini ambao ni wa kiroho na kuna umaskini ambao ni watu hawawajibiki. Hivi ni vitu viwili tofauti. Umaskini ambao ni wa kiroho, haijalishi huyu mtu akawajibika kwa kiwango gani, kwa sababu chanzo chake ni kiroho, ni lazima kitatuliwe kwa upande wa kiroho. Kwa huyu mtu ambaye chanzo chake cha umaskini ni asili yake imeanzia rohoni, ni kitu ambacho kinatembea. Hata leo ukampa milioni 15 ukamwambia anza biashara, baada ya miezi mitatu utamkuta ana madeni. Kwa nini? Maanake kuna kitu ambacho kinafuatilia, na huyo mtu ni lazima hicho kinachofuatilia kihakikishe kinamfikisha kule wenzake ambao wamefika. Ndio maana unakuta kuna watu wengine ni magonjwa, kuna aina fulani wao ni kansa ndio inaowamaliza. Ukiangalia babu yake, baba yake na wao kwenye familia, unakuta kuna mtu ameshaanza kusumbuliwa na kansa. Maanake ni vitu ambavyo vinatokea kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Sasa ninapokuwa ninafundisha hii series, ninatamani sana uwe na karatasi au kama unatumia iPad, alafu anza kuchora, tengeneza ile family tree, lakini ianzie huko kwa kina babu, uliza ndugu zako, alafu anza kuchora. Utaona kuna kitu ambacho kinatembea. Utagundua kwa babu yako ukute mashangazi wako wote hawakuwahi kuolewa, alafu hicho kitu kimetembea mpaka kinakuja kwenye familia yenu. Haijalishi utapendeza kiwango gani, lakini kwa sababu kuna jambo la kiroho ambalo liko nyuma, hata wewe hautaweza kuolewa. Sasa ni kitu gani ambacho kinatembea? Kitu gani ambacho kinatembea kwenye familia yenu?
Na ukikaa ukafuatilia vizuri, utakubaliana na mimi kabisa, utasema mtumishi anachokifundisha ndicho ambacho kipo kwenye maisha yetu. Sasa ukiona Mungu anaachilia neno kama hili na kipindi kama hichi umekaa kwenye TV yako ukafanikiwa kusikiliza hivi, hii sio bahati mbaya. Kuna sehemu ambayo Mungu anataka kukuchomoa. Na kama Mungu anataka kukutoa kwenye hili eneo, kuna sehemu ya Mungu. Mungu kazi yake ni kuliachilia neno, na kazi yako wewe ni kuliamini neno lake. Nilikuwa naongea na familia moja ina watoto 7, na huyo baba akapata watoto wote 7 wa kike. Mtoto wa 7 wa mwisho alikuwa na miaka kama 24, lakini akawa ananiambia watoto wote 6, wengine wameolewa, lakini katika watoto wote 6 hakuna hata mmoja aliyeolewa kabla hajazaa nyumbani. Tukakaa naye ofisini tukaanza kuangalia sasa familia yao. Kuja kuangalia ni kitu ambacho kilianza kwa bibi yake. Tulishindwa kupata mama wa bibi yake, lakini tumekuja kuangalia ni kitu ambacho kilianza kwa bibi yake, ni kitu ambacho kimetokea kwa mashangazi zake, alafu ni kitu sasa ambacho kinaenda kwao. Na yeye ni wa 7, 6 tayari wamezaa na wameolewa. Lakini hawezi kuolewa mpaka umezaa nyumbani. That cannot be coincidence. Haiwezekani ikawa tu ni jambo la bahati mbaya. Lazima hili jambo lina sababu, na hizo sababu za kiroho. Mpenzi mtazamaji, kuna jambo gani ambalo unaliona sasa kwenye familia yako? Na leo tumeanza tu kama intro. Leo tumeanza tu kama msingi. Lakini tunapozidi kwenda huku mbele nitakuonyesha kwa upana sana. Lakini sitaishia tu kukuonyesha ili uweze kujua, ila pia tutajifunza namna gani ya kutoka sasa. Kwa sababu neno la Mungu linapokuja halituonyeshi tu tatizo, ila pia neno la Mungu linatakiwa kutupa solution. Linatakiwa kutupa namna ya kutoka. Kwa sababu ukishajua kwamba sisi tunazaa nyumbani, then what? What will happen? Ukishajua kwamba huko kwenu kuna ugonjwa huu, nini kitatokea? Sasa kwa sababu umepata neema ya kusikiliza leo hii, wiki ijayo nitaendelea kuliongelea kwa upana zaidi. Lakini mwishoni nitakuja kukufundisha namna gani ambavyo utaweza kutoka kwenye hii changamoto ya kurithi. Kama ni mara yako kututazama kupitia kipindi hichi, tuna masomo mengi sana ambayo yanaweza kukufundisha, na tunapatikana kwenye social network zetu zote. Unaweza ukaingia YouTube ukaandika Reality of Christ Ministry au ukaandika Sunbella Kyando, itakuja page yetu ya Reality, then utasubscribe. Utaona kitufe chekundu, utasubscribe. Hapo utapata mafundisho yetu yote na ibada zetu zote tukiwa live. Lakini pia Facebook utaandika Reality of Christ Ministry, itakuja page yetu ya Facebook kama ambavyo unaiona kwenye screen, alafu utailike it. Na Instagram utaangalia tena Reality of Christ Ministry, alafu utaifollow hiyo page. Lakini kuna page yangu binafsi pia ya Instagram inaitwa Minister Sunbella. Minister Sunbella. Kwa utaifollow hiyo na uta-DM kwa maswali na kila kitu. Lakini wiki ijayo tunaendelea zaidi hapa tulipoishia. Karibu sana pia kwenye ibada zetu ambazo tunafanya kila siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano ni ibada ya deliverance, lakini siku ya Ijumaa ni ibada ambayo naombea mtu mmoja mmoja, na ibada hizi zinaanzia saa 11:30 jioni mpaka saa 2 kamili usiku, Jumatano na Ijumaa. Lakini siku ya Jumapili tuna ibada ya masaa matatu tu kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Eneo ni hapa Sinzamori, karibu kabisa na ofisi za TAMWA. Geti la TAMWA na geti letu linafuatana. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano zaidi utapiga namba hapo simu. Tuonane wiki ijayo. Mungu akubariki.
Shalom shalom, na kusalimu kwa jina la Yesu.
Ninazungumza na wewe binti au mwanamke popote ambapo unanisikiliza. Tuna semina nzuri sana, itakuwa na siku 6, tarehe 10 mpaka tarehe 15. Tunajifunza kwa habari ya namna mitazamo ya wanaume ilivyo, namna wanaume walivyo, lakini namna ambavyo lugha zao zilivyo.
Mnapiga story afu hivi umesoma, naambia na masters ya economy. Naambia unajua mpenzi, sio kwamba nadharau, naheshimu sana. Ninahisi unahitaji kuwa na msomi mwenzako. Sababu zinazofanya watu waondoke kwenye maisha yako zinafanana. And yet behind the scene kulikuwa kuna kasi inafanya kazi.
Katika ulimwengu wa roho, vitu gani vinaweza vikasababisha binti akashindwa kufikia ile hatima ya kuolewa? Ninaamini kabisa kama utafanikiwa kuhudhuria hizi siku 6, hautafanya tena mistake. Karibu sana. This is no more mistake. Mungu akubariki.